Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from guys. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing, and to the returning subscribers, thank you so much. I really love you guys. Thank you so much guys. Nimewamiss, nilipost jana, leo sijapost anything. Nimekuja hapa ku update guys. Kuna video nilipost jana. We, the reaction, kulikuwa na mixed reaction. Anyway guys, I'm sorry. Sikujua itafika hapo. I just analyzed venye tumezoea kuanalyze. Then some of you are like, "Doreen, analyze this thing. Mbona kunaenda hivi? Mbona kunaenda hivi? Kuko hivi na hivi." Nika analyze. Mimi hiyo premiere hata sikuwa nimeona. Anyway, hata sitaki kutaja ilikuwa nini, but nimesema I'm sorry. Mimi siko hapa kurevenge ama kubishana na mtu. That's why nasema sorry guys. We guys, sinyi watu mnakuwa he. But wacha niachane na hiyo story guys. We really thank God for this day. At least one mission accomplished. Chenye tumekuwa tukipanga muda mrefu, siku mingi, kitu tulikuwa tukifikiria itafanyika lini, at least now imefanyika. Mungu hata naye amefurahi. Then ukiangalia kwa Bible ni Isaiah 60 verse 22 inasema, "When the time is right, I the Lord will make it happen." The time is now. Na nani angeamini kuwa Senior Dave angetoa nini? Angetoa dhabihu. Then walikuwa wanachanga pesa hazitoshi, wanachanga zinaenda kwa mambo mengine. Basi Mungu alikuwa amepanga si hiyo siku, ni siku ya jana. We are so happy at least dhabihu ilitosha na ilifika, na in fact it was even extra. So hiyo extra kuna mali iliwasaidia guys. Then kuna wengine wanasema ni nyinyi tu ndio mnasema, that's why I'm analyzing. Kuna wengine walikuwa wanasema maybe wali expect Senior Dave kama ataenda milimani waandamane na Apostle juu walisikia sauti ikisema wa make sure wameandamana na Apostle, but hata mi nilisikia it was like Apostle Joshua is my servant, he is anointed, so wakienda milimani wahakikisha wameenda na yeye, but hatukumuona, hatukuona Apostle milimani, so we don't know what happened. But wacha tuseme hivi, unajua imani na maombi ndio itakusaidia. Through imani na maombi, kama hiyo dhabihu waliamini na wakaomba vizuri, basi hiyo dhabihu inaenda kutenda jambo, na si jambo tu, inaenda kutenda mambo mengi. Then fans, kuna watu wengine wanasema shida ya Champe ni nini? Oh, sijui shida ya Senior Dave ni nini? Mbona wanaomba wakilia? Guys, nyinyi msijali. Msijali hata kama mtu anaomba akilia. Msijali, kuna ile breakthrough wakati unaingia kwa maombi unajikuta unalia. Ni sawa, ni vizuri kulia. Kuna mwingine amesema hapendi hiyo story ya kulia kabisa. Kumbuka katika Biblia kuna huyu mfalme alikuwa anaitwa Hezekia. Ilifika mahali Hezekia akawa mgonjwa zaidi. Wakati Hezekia alikuwa mgonjwa, walituma nabii Isaya ampelekee ujumbe kuwa Hezekia, hutapona we, bali utakufa. Tengeneza mambo ya nyumba yako, hautapona, utakufa. Hezekia alifanya nini? Hezekia aligeuka ukutani. In fact hakulalamika. Aligeuka ukutani wakati alisikia hiyo habari. Aliomba na alilia sana. Alikuwa analilia Mwenyezi Mungu na aliomba sana kwa machozi, kwa huzuni, kwa sababu alijua anaenda kufa. Lakini baada ya siku kadhaa bado nabii Isaya alitumwa akaenda amwambie nani? Hezekia. Nenda ukamwambie Hezekia mtumishi wangu kuwa mimi Yesu nasema, kuwa mimi Mungu nasema, nimesikia kilio chake na nimesikia maombi yake. Mwambie ninaenda kumponya. Baada ya siku 3 nitamponya, na nikimponya nitamwongezea miaka ingine 15 ya kuishi. Na hivyo ndio ilikuwa. Baada ya siku 3 Hezekia akapona. Mungu alisikia kilio chake. Guys, mtu asikudanganya ati oh, ukienda kuomba don't cry. Ukipata time, piga magoti, geuka ukutani, you pray. Me I was happy. Design walikuwa naomba wakimlilia Mwenyezi Mungu. Afadhali hivyo ugeuke, uombe ukililia Mwenyezi Mungu, lakini usidhubutu kuambia mtu shida zako, maana watakuchekelea, baadaye wataondoka, watakuacha kwa mashida. I was very happy with the Senior Dave. Mi najaribu kuimagine that part Senior Dave alikuwa anaomba mpaka it's like alikuwa analia akiambia Mungu, nilikuomba siku moja unipe gari na nikakuahidi kuwa ukinipa gari nitasaidia watu wako, na hiyo gari sikuiba.
Nilipewa tu loan. Nilijaribu ku that statement na aliomba kwa uchungu. So guys, you stop. Ati sipendi watu wakiomba wakilia, we lia. Wachana na watu wapendi kulia, we lia. Kuna huyu mama kwa Biblia anaitwa Hannah. Walikuwa bibi yake, bibi ya Samuel. Samuel alikuwa na bibi wawili, kulikuwa na Penina na kulikuwa na Hannah. Then Penina alikuwa amezaa, Hannah hakuwahi pata mtoto. Hannah alikuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Hannah alizidi kulia. Kwa nini? Penina alizidi alikuwa anashinda amemchekelea, anashinda anamtusi, anashinda anamwambia mambo makali, kumsengenya kwa vikundi, kumchekelea. But Hannah kitu alifanya, alikuwa anaomba mpaka anaishiwa nguvu. Anakaa chini analia, anakaa ni kama mlevi. Wakati anaongea na Mwenyezi Mungu, machozi hakuacha kutiririka. Alilia. Baadaye alipewa mtoto, na si mtoto, mtumishi wa Mungu Samueli. Guys, you pray. Wachana na watu, nyinyi ombeni. Kuna mwingine nimeona akisema pia hapendi story na kulia. Sometimes hata mimi nikiwa na breakthrough I have to cry, lazima nilie, but si ati mtu analia juu ya kupenda. Ni situation tu unajikuta. Mwezi elewa, Roho Mtakatifu akiwa kazi, huwezi understand. But at least we really thank God. Sisi hata hatutaki kujua ati kama apostle alienda ama hakuenda, as long as kulikuwa na Elvis. Na Elvis ni vessel, mtume, nini vessel ya mtume. Let us hope waliamini, na hiyo imani ndio inaenda kuwakomboa. Let us hope through imani na maombi something is going to happen. Then kuna hao watu wako like, where is Fred? Fred si alitolewa dhabihu last time. Guys, then nyinyi sometimes connect dots. Mna expect niseme kitu hapa, mseme naanza kutoa siri, sitasema. But mnajua vizuri kwa nini Fred haonekani kwa scene. Mnajua ni kwa nini? So mnajua ndiye alikuwa na kesi ya Bravo. Anyway, juu alipotea kwa scene, mnaweza jua penye yako. Kufika hapo sisemi kitu ingine. So mnaweza jua Freddy yuko wapi kutoka hapo. Juu hakuna venye watakuja kwa scene waendeleze hiyo story mbele ya kamera. We, mpaka nimeongea kama Mkikuyu, nimeshema. We, nimeangusha anyway. Guys, I'm sorry guys. Guys, wacha tuzidi kuomba maana mi siku expect. Wengi hawako expect Senior Dave anaenda kupona haraka na atoe hiyo dhabihu. Hakuna mtu ali expect inaenda kufanyika hivyo. It's only God mwenye alijua. Ni Mungu alijua. Guys, tuzidi kuomba, tuzidi kuwashikilia imani. Mimi ati sishtuki, mimi kitu hata inishtui ati gari. Gari ilienda, gari ni nini? Mimi hiyo gari hata inishtua by the way. Gari inishtui ati ilipotea. Hizi ni vitu za dunia. Dave alikuwa atolewe kidney. After hiyo kidney imetolewa si angekufa. After amekufa, hiyo gari angefuatana naye. Why ndio kitu ya maana? Wacha apone. Wacha mtolee Mungu dhabihu. Then we know everything inaenda kukua sawa. Hapa sasa ni makofi. Juu shetani ame lose. Wali expect hawatapata dhabihu. Kitu ya kwanza, Mavingumu, mganga, the so called Mavingumu. Wakati wale majangili walimpatia 150,000 walitoa kama dhabihu kwa mganga. Kwa nini? Wapigane na madhabahu ya Senior Dave. Na yenyewe hiyo madhabahu imetesa Dave, imemtesa. Mnaona venye kulienda juu ya nini? Dave alidelay, alichelewa kutoa dhabihu kwa sababu hakuwa nayo. Lakini saa hii wakati ametoa, mnaenda kuona kitu inaenda kuhappen. Guys, mnaenda kujionea. Then watu wako like, sijui niseme ama nisiseme. Watu wanasema nikisema hiyo watasema ni mshene. Watasema ni mshene. Guys, anyway, thank you so much for watching. Nakwambia yani furaha niko nayo, design mmenipiga push. Guys, kama unajua huja subscribe, please make sure you subscribe. Make sure you subscribe. Watu wamesubscribe. Thank you so much. I love you. I love you so much. Mi hata sina kitu kingine kuongezea. Masubscribers wangu wote nasema nawapenda, akiwemo Senior Dave. Thank you so much guys. Bye.